Mrembo anasema nimekuwa single for 3 months. So 2 weeks ago kakutana na Charlie.
Mhm.
Hey! Sema tarumbeta kama 2 weeks.
2 weeks ago.
Jamaa amefall in love na mimi, yani kama kapagawa vile na yani mapenzi. Anasema amefall deep.
Amefollow.
Ona, yuko serious sasa tuende kwa parents sasa. I want to marry you. Now let's go to your parents. Hey. Yaani mimi naona kama it's too soon. Ama jamani huwa yatakana ya hivi mambo. Mrembo anauliza.
Mm.
Clemmo anasema hiyo hiyo siku.
Ah, hiyo hiyo siku. Tegemea tu na maelewano yenu tu. Naweza kata mwaka mmoja na isiwe kwa hivyo kama jamaa ipo serious zidi naye tu.
One day. Uko serious kwa hii nchi nasikiza wewe.
Huu ni wiki 2, kumbuka huu ni wiki 2.
Kwa hivyo hiyo kwa
Wiki mbili, wiki 2 siku chache, hiyo nusu mwezi tayari.
2 weeks first of all hata hamja fight.
Mambo mengine utajulia mbele.
Ukajua najua wapi mimi kama na magonjwa mengine ambayo magonjwa yale na sizungumzie HIV.
Amja? Kwa muda wa wiki 2 si mngeenda kupima.
Si hayo.
Mm.
Kuna magonjwa mengine ya watu wenye, kuna watu unajua na magonjwa mengine, magonjwa huwa yanachukua muda kujitokeza.
Mtajulia huko huko mkianza kuishi naye.
He, mara anze baada hizo wiki 2. Kumbe mwenyewe siwezi kustahimili. Hey. Mara sijui hizo wiki 2, kumbe ana relatives wake huko, sijui mara sisi sote ni relatives.
Mm.
Hey, my sister, take a chill pill.
People's Party kesi baadaye.
Ay, hey, ati 2 weeks.
Mm. Nayo nayo.
Hata hujaona watu, hey. Hujaona watu wao wote ukajua wote kama hizo sura utastahimili.
Hata amedate miaka na anakuja na wanatemwa.
Na pia watu wamedate
Ushapata mtu ambaye amejiipo tayari.
na pia watu wamedate hizo siku 2 na wakosa kufanikiwa. Young.
Yeah.
2 weeks.
Too soon.
Thank you very much. At least Young siku hizi ana reason.
Ah,
Ameanza ni kama ameacha kutembea hapa.
hakuna pesa yoyote. Nayo nayo.
Unaingia kwenye Facebook page ya Radio Maisha, unatumia ujumbe mfupi kwenye 22277. Kama una experience pia unatuambia pia umri ni muda upi watu watakana kuoana. Hey, 2 weeks bana. Kisha pale kuna mtu anataka kuoa mwenzake with immediate effects. With immediate effects.
Mm.
Ai.
Faster.
Unamuoa mtu hivyo haraka kwa sababu gani? Unakimbia nini?
Ndio maisha saizi yako mbio mama.
Ai. Relax.
Mm.
Take a deep breath.
Bora mnapendana
Breathe in. Breathe out.
nayo nayo.
Breathe in. Ai. Ata msichana anasema nimekuwa single for 3 months.
Mhm.
Sasa 2 weeks ago ngakumeet huyu Charlie ambaye ame fall in love.
Mhm.
Na by the way msichana sijasikia akisema yeye ame fall in love na huyu jamaa. Anasema yani anasema 3 months.
Kumbuka amekuwa
3 months hata term moja haijaisha ya mtihani.
endelea kuwa single mama.
Yani anasema anataka to meet parents saa hii after only meeting for 2 weeks. Naona kama it's too soon ama
Derek Angiga anasema endeni muone maparo wake cause mnaweza push labda nyinyi ma relatives, anasema hivyo.
ndo hapo.
Alafu Chris Z anasemaje Chris? Dada huenda ukawa na bahati, you never know, ingia box mara hiyo hiyo na ucheze chini, anasema hivyo. Franconi anasema unamngojea nini? Sasa unafikiria bwana ananunuliwa kwa soko? Wejipe. Alafu mwite Eric Muchui anasema People's Party and if you waste my time nita date your mother. We, sawa baba. Sike Rosa anasema nayo nayo mama. Alafu mwite Kimtai Kipdan anasema wewe pita naye kwani iko nini mama? Alafu anajiita nani mwingine Alfred anasema kama iko ready wacha itambe, hakuna kurudi nyuma. Chali apelekwa kwa kina demo anasema hivyo.
Oh yeah, special shout out kwa best yangu Stella. Hi Stella. Anasema wanatusikiliza wakitokea Mombasa, wakija hivi na nai.
Aha.
A big shout out to you my darling.
Kama naye safi. Karibu sana mjini.
Ni huko mjini alikuwa ameenda Mombasa Clemmo.
Oh.
Ambao unapenda tu kumkaribisha kivyo hivyo, kivyo vyote.
Eh, mtembelea.
Ah, wacha wewe.
Tumtembelee lini?
Ona. Sheila anauliza, how can you get married after dating for just 2 weeks? I my sister, that's a scam. Run. Boy child akona zake kwenye hashtag yetu ya Mwende Clemmo Konnect. Alafu kisha Omare anasema ingia box chini kwa wapi wewe? Alafu kisha huyu tu peleka yeye home unangoja. Anauliza Kasim pale. Alafu Magia anasema 2 weeks unadhani kwani ni kuku inalalia mayai. Ile brooding ndio hii. Brooding ya kulalia mayai unaulizwa na Magi. Ona kama uko na experience 222.
77.
Wewe kama unafikiria muda upi wa sawa watu kudate ndio hata kuzungumza mambo ya ndoa.
Bora tu maelewano.
Ah ah, muda bro, tupe muda.
Bora maelewano.
One day.
Bora maelewano. Mnaweza mkakata mwaka mmoja kama mwelewani, kama kuna upendo, hamwendi mahali popote.
Tupe muda. 24 hours, 1 week, tupe muda bro. Hauna muda. Yangu uko na muda.
Muda wote.
2 years.
2 years. Yangu yako pia ni mbaya.
Utakuwa unalisha wenzako anakamua.
Tuko mbele pamoja.